Kunipigia. Diana Rose ako na ukimwi
Yeah.
na Okaro vile alisaidia Diana Rose kupata makao, anamsaidia kunyang'anya watoto Okaro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okaro ndio aliniambianga Diana Rose ako na ukimwi.
Yeah.
Ambieni akuja aniue.
Okaro ndiye alikwambia Diana Rose ako na ukimwi.
Aliniambianga hivyo ako na ukimwi. Ya, alipimwa Kenya ako akwa
Yeah.
okay.
By the way, dem anakuanga.
Niliwaambia
Kwenda. Ako na ukimwi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
maji moto ni boil boil hizi mafuta zisisanye mahali pamoja, ndio nikienda kufinywa daktari anajua penye anafinya. Achunge asinifinye vibaya, nipe maji moto. Yeah. Aha, ngoja sasa niwaambie. Diana Rose unaingilia Okaro for free. Okaro si ndiye alisema mtoto wako amechukuliwa. It's me Gigidola. Ilitokea wapi? Ilitokea mahali fulani na mimi ndio najua. Na niko na video ukiwa kotini na sitakupea evidence mbwa wewe. Paka mweusi.
Hapo ni la baba.
Ah, leo umeniletea na hii kubwa. Asante. Yeah. Rudisha hii. Yeah.
Umetoka kununua hii.
Ilikuwa utangaze na hii dera. Kwanza unajua hii dera ni yangu, watu wanaijua.
Mbona ni mzuri?
Esther nawe jiteke hao. Kuja watu wakuone. Ulikuwa umeonekana na nini? Huyu alikuwa ana date mwanaume mrogi, mwambie boyfriend yako alikuwa anarukianga hapa ni mchawi.
Anaruka kichwa.
Yeah, anarukia hapa.
Eh.
Huyu alikuwa ana dating boyfriend mchawi. Yes, alikuwa anarukianga hapa. Ulienda siku ile kwa jana, ulienda kwa mganga, mganga akakwambia lazima alale na yeye aingishe dawa huko.
Huko ndani kabisa.
Usinichukue huko tena. Diana Rose utuwezi, si machizi. Huyu boyfriend bwanako nawe sirika. Kuja uambie venye boyfriend yako ni mzee anatembea hata akilala. Sema venye anangorotanga akitembea. Huyu ako na ancestor. Diana Rose, hautujui? Enda upike ugali, unapika ugali na sukuma ama na cabbage.
Na cabbage.
Wengine wanakuja, I'm cooking meat, I'm cooking meat. Si tunaishi real life. Tumekunywa uji bila sukari. Ndio si tunakunywa maji moto. We are living our simple life and legit. And we are existing. If you want me to fake life, ati mnataka mimi hai PETER KIOI, ati mnataka mimi niamke asubuhi, mimi Gigidola, nikuje nivae suti yangu ya kupanda ndege, nikuje nikuonyeshe niko sawa. No way. This is my dressing code for home. And I don't complain. I'm okay. Upo. If you want me niende ati, oh, nienda life niekelee makeup. Shoga yangu hii ni filter. Wacha nikuoneshe mimi bila filter. Mimi najiamini, mimi mwanamke shubaa. Mimi ndio huyu bila filter. Nimetoa filter. Akitaka mimi niende nijiekelee filter. Filter ya nini? Niangalie. Upo. Suti ni ya kwenda kazi. Suti ni za kwenda kufanya vitu zingine. Hizi ni za nyumbani na kuingia town. Be you, live your life legit but very good. Mimi usije kunipea hapa pressure niende nikuwe kama Cindy, niende nichukue gari ya Ron nikuje niwape. In fact, mimi ndio house girl hapa. Upo. Ni vile nimeongea na watoto hao wananijua venye nitawadiscipline. Kwa raha zangu, wacha nirudishe filter because niko kazi for the sake of me. Yeah. Lolo, if I'm shouting you tell me calm down. I'll calm down. Sitaki kupata hizi pressure pressure za bure. Upo. Ehe. Alafu niliwaambia aje? Sindilia ni ya kwenda town. Sawa. Sindilia ni ya kwenda town, sindilia ni ya kupanda. Hata sometimes hatupandangi ndege na sindilia. Cause who is demanding me? Boyfriend yangu anajua nilimroga, nilimweka kwa chupa, hizi nikumbusha. Nikifanya hivi anaziona. Wewe unakuja unaniambia hapa mimi nivae sindilia. JB usiniambie hizo slippers zako zinakaa kama malapa za lodge. Slippers matiti zimeanguka ni kama zimenyonyesha hata wale watoto wenye ulikuwa unawatoa umewapeleka boarding huwezi rudi. JB, don't ever address me. Inafaa ukapate pesa uende ukafanya air plant. Umeeshe nywele. Unaniambia mimi niende nimeze vitamin C. Mimi nimete mimi Lolo. Mwanamke hajaniambia vizuri.
Niende nimeze vitamin C. Kwa nini mimi niende nimeze vitamin C? Umeambia Diana Rose ndiye ameze vitamin C? Diana Rose hawezi fanyiwa surgery juu ako na ugonjwa kubwa yenye anaambia Big Daddy ni mgonjwa, Okaro amepata ugonjwa, yeye ndiye ako nayo, yeye ndiye alala na bwana dada yake. Diana Rose alidinya bwana dada yake, akampea hiyo ugonjwa kubwa. Diana Rose hawezi pata makaratasi juu ako na ulcer kubwa. Yes, I'm talking the truth. I'm not lying. Why should I lie? Diana Rose si alilala na ndugu yake ndiye apate makaratasi za Amerika zimekataa. Diana Rose alikuwanga malaya akijuza. Si alipigwa mangumi ndiye akatoka akapata nini ya kwenda Ulaya juu ya kukula pesa ya chama. Ulizeni Lady J. Ana Lady J amependeza guys. Nime mute. Guys, sija mute, okay. Hii account yake itaenda, haki ya Mungu moja gigidola, siwachange mdomo. Naomba mnifollow. Ah, okay. Hi, okay. Yeah. Hi bro. Hi bro. Okay, amepigiwa. Guys, naomba mnifollow. Kwa raha zetu. Diana Rose mtoto amenyang'anywa na ata panic. Ata panic juu Kikidola na mguzanga penye najua na mguza. Mtoto wake alifaint kukosa kukula akaanguka chini. JB ako busy, alipeleka mkunju kwa Okari.
Dola, Dola, nimekuja Dola, sikiza nikwambie.
Yeah. Yeah.
Haina haja ya kusema ugonjwa kubwa ama nini, namwacha kunipigia. Diana Rose ako na ukimwi
Yeah.
na Okaro vile alisaidia Diana Rose kupata makao, amsaidia kunyang'anya watoto Okaro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okaro ndio aliniambianga Diana Rose ako na ukimwi,
Yeah.
ambieni akuja niwe.
Okaro ndiye alikwambia Diana Rose ako na ukimwi.
Aliniambianga hivyo ako na ukimwi. Ya, alipimwa Kenya akuwa
Yeah.
okay,
By the way, dem anakuanga.
Nilikwambia.
kwenda ako na ukimwi. Sawa.
Yeah. Kwanza yake ni ile kong yenye dawa haiwezi patikana.
Alafu Diana Rose alikuwa mtoto wake alimshtaki, anaitwa Sharon. Alimshtaki because of alimkulia pesa yenye alikuwa anaekewanga kwa kadi.
Thank you.
Unajua nilisikia US wanaekewa watoto. Okaro ndiye aliniambia. Ananiambia Diana Rose ako na ukimwi na saa hii anahitaji usaidizi hata kunishinda. So hata jana nilishangaa alirudi. Hakuwa ameenda live, alikuwa tu hapa TikTok akizunguka na Sudo.
Alikuwa ameenda kotini, alikuwa na kesi kotini, wamemnyang'anya role.
Now hajaitoka TikTok, alikuwa TikTok na Sudo.
Thank you.
Sawa, alikuwa tu kuna Sudo akizurura.
Yeah.
Ni vile sasa hakuwa anataka kujulikana kama ako TikTok. Na hakuna umbwa kama Diana Rose.
Ndio hiyo. Hapo sasa.
Akitaka kushika Peter Kioi, yeye atapigia rafiki yake amkope. Yeah.
Ati ako na nini?
Alikuwa akitaka kushika Peter Kioi anapigia Okaro. Anamwambia amkopee pesa anishike. Ambieni Diana Rose, mimi nitakopa nimkopee yeye.
Thank you.
Mimi nitamkopa, nitakopa watu nimkopee yeye tena.
Thank you.
Sawa. Yeah. Na ako aienda surgery na ana mimba juu mimba alikuwa nayo ilikuwa ya jamaa mwenye alitoa mimba, hata hakutoa, ilitoka mimba, ilianguka.
Yeah.
Hakuna kuongea hapa uongo, ilianguka, hana mimba. Diana Rose atabeba mimba kama ndovu 12 months, 2 years, na hakuna, ilianguka.
Diana, that.
Diana Rose atabeba mimba 2 years kama ndovu.
Diana, you think you are smart.
Utapata stress. Hapo utapata stress.
Ana kwa tofauti ya kitambi na mimba.
Na ni mimba ya homeless. Ali.
Diana Rose anatuambia kuhusu watoto wa Belinda hajaichanga. Diana Rose alichanga nini?
Ndio hiyo.
Alichanga
Tuanzie hapo.
ambie Diana Rose akuje nimpe transaction. Sahii nimefikisha 30K. Leo asubuhi nimetuma 10. Nimefikisha 30K na nakopa nipeane, lakini Diana Rose anakopa anishike.
Alafu ati watoto wangu jaba chifu ati watoto hizi amecha.
Hata alinyang'anywa. Okaro anampangia kwenda kumwandikia barua arudi kwa wazimu.
Arudi kwa hospitali ya wazimu.
Mimi nimewaambia ukweli. Okaro anajua siri mingi za Diana. Sasa Diana anajua amekuwa rafiki ya Okaro for 15 years.
Yes. Hata Okaro ndiye alimsaidia watoto kuingia Amerika.
Na hata kwenda hata bwana yake alipozikwa, unaonanga ule rafiki anaitwa Mercedes. Sasa yeye anamdai 250,000 hajailipa. Hata aliuzanga mabati za watu na tanki.
Ya, na alitumia Lady J kukopa mabati, bado hajalipa mpaka leo. Lady J anadaiwa.
Diana Rose, Diana Rose kumanyoko na sihitaji lawyer kuja unishike.
Na penye alizika bwana yake alikopa hiyo shamba akaweka Nelly Noel kwa madeni. Wololo.
Diana Rose was texting Kate akimwambia, Diana Rose was texting Kate akimwambia wachana na Peter Kioi na maisha. Nikaambia Kate fanya hivi, toa account kabisa na uvute video zangu. Sasa Diana Rose amepata topic huko US. Sasa yeye anasema niliachwa, na nikaambia mama acha nisiseme hii siri ya nyumba yangu. Sasa Diana Rose hata saa hii tukiongea, Diana Rose anadaiwa saa hii 50,000 na imetumwa kutoka Kenya na msichana anaitwa Gladys.
Ehe, mikopo mpaka dakika ya mwisho.
Saa hii Diana Rose anadaiwa 50, saa hii tukiongea anadaiwa 50,000 imetumwa kutoka Kenya last week. Juu alikuwa na kesi kotini.
Ya mtoto.
Na sasa alikuwa na kesi. Unakumbuka Diana Rose alisema alienda akatombwa US. Hiyo kesi imemgeuka.
Hey. Guys, naomba mnifollow, share the live. Thank you so much, Viola. Guys, follow me please.
Hiyo kesi yenye alikuwa amesema amebakwa imemgeuka.
Siandaa kujifanya hivi anajua. Kesi imemgeukia. Thank you so much. Kesi imemgeukia.
Diana Rose,
Hana makaratasi, haezi rudi.
Diana Rose, niko na platform kubwa. Kuja nikuchangie. Kuja nikuchangie sahi.
Guys, niliwaambia tukiamua kudedicatea Diana Rose time, we will do that.
I swear before. Diana Rose amepiga simu kule nilipata accident.
Hey!
Amepiga akona kazi, anaweza amepiga kwa kampuni yenye nilikuwa nafanyia kazi, nikawaambia sasa sitaki kazi yenu tena, chukueni Diana Rose. Diana Rose, the only brand ambassador yenye naweza patia kazi, nani, the only company naweza patia Diana Rose kazi sahi, wacha kunitext kumanyoko.
We mwenye unasema hakuna kitu fani hapa, unaweza tembeza mkundi wako utoke hapa uende.
Unga ya nini?
Hakuna mwenye amekuinvite hapa.
Wacha ngoja nikuonyeshe penye namuweka, tulia.
Acha nikuweke umoderator, sikuweke ujinga.
Na amenifollow. Hata usiniweke moderator, acha ni block vile najua. Angalia kwa screen yako. Si lazima uniweke moderator. Angalia screen yako, ashaenda Shakahola huyo.
Ashaenda.
Excuse me, my account is premium. I don't care.
We don't care. Guys, follow my account.
My account is premium.
We kwenda huko na settings zenye inaonyesha kwa account yako ni kublock mtu peke yake, haiwezi onyesha premium. Wamesahau account location iko wapi? Wewe nauliza Diana Rose anakuja leo TikTok kusema yeye ni nani? Mwambie Diana Rose naweza mpatia kobe imtombe, hata ana mtu wa kumwambia hello.
Haya, sasa amenyang'anywa mtoto jana, amepani.
Diana Rose, na unajua, wacha nikwambie, hiyo wewe Diana Rose alitombwa na brother yake na anko yake.
Hiyo ni ukweli, ndio apate makaratasi. Alipea brother yake pombe akalala na yeye.
Yes, ametombwa na anko yake, ametombwa na anko yake na brother yake.
Thank you very much.
That's why she's bitter.
Yanko yake sijajua, but najua yanko yake. Thank you so much. Najua yanko yake, no, najua ya brother yake na najua ya bibi ya dada yake. Bwana dada yake.
Yeah. Alitombwa na saa hii hata hawezi fika bei. Ngoja niende kwa platform nyingine.
Okay, ende uwashe moto Peter. Hi cousin. Niliwaambia Diana Rose, nilikuambia tukitaka ku dedicate time, we will do that. Stop kuambia Okaro ati ako na ukimwi. Akati wewe unajua wewe uko nayo kubwa, hata dawa ipatikani. Ule boyfriend yako alikuwa anafanya cargo, ndiye alikuwa anakubebea dawa za virusi akikuletea. Upo. So wacha kuongelea watu wakati yako imekushinda. Eh? So una feel aje watoto wa Milly watu wanawapenda wakiwa support wakwako umenyang'anywa. Alafu unajua ni Diana Rose, let me tell you, even if yuko hapa leo hii, nobody's gonna help your child. Kwa sababu gani? Una roho chafu kupendukia. Na kwanza ukifariki, 100% the first person ata celebrate is your family. Kuanzia kwa wata celebrate like ameenda. Wacha nikwambie the reason why nilikuwa nataka kuonyesha Diana Rose like asikuje na kierele, akuje polepole. Ni kusema wasichangie watoto wa Milly. Kusema Milly ati Milly mimba alikuwa alikufa ikitoka. Wewe yako yenye ulitoa ya homeless, uko na evidence yenye Milly alitoa mimba? Guys, nauliza swali, nenda kuwapandisha guys. Let us step up to 50. Follow me kama hujani follow. I'm gonna up my another account. Ikae hapa juu, mfollow my backup account. Sasa naongea kutulia, lakini nimepata gift wangu mpya anani spoil. Hey, hii 3000. Nimepata pesa ya kunywa pombe. Kazi ni kukunywa, kulewa. Ulaya baadaye. Mpo. Diana Rose kumanyoko. Diana Rose umbwa mjane. Diana Rose pia mimi ni mjane kama wewe. Nilikuwa na mzungu wako na 70 years alikufa kwa stairs akakufa. Pia mimi si mjane. Mimi ni mjane kama wewe na mwandu. Ita wakwako. Gonga, enda gonga kinembe na hiyo suruali yako ya white. Sasa ati nenda kuvaa suruali ya Joyce, nenda kuita Joyce. Diana Rose, what the hell do you think you are? Wewe mjinga. Kabishana nao kina JB wenye jamii nini? Nywele kwa akili. Tena nywele na mianga, nywele na mianga tena kwa akili. It's okay, ni matusi tu normal. Ati wameniambia mimi nimeze vitamin. Mimi. Wewe penye ulikuwa unalala na ndugu yako ulimeza vitamin. Guoka guoka. Mnaniona? Gigi Dollar the brand. Guys, naomba mfollow gifter wangu. Huyo ni gifter wangu, alafu mumfuate mumpe maneno. Hey, na ameni bless. Amenipea 3000 coins. Ama amejua ni birthday yangu. Guys, nicharaze JB ama nimwache? Nyinyi ndio mtaniambia. Nimcharaze ama nimwache? Mimi naweza chafua. Naweza chafua kio ya jamii mimi nikiamua. Umeleta? Okay, asante. Naweza chafua kio ya jamii. Tuweke hapo. Usijali hapo wacha nimalize kwanza kuongea na watu. Sijui acha sijui nitusi JB ama nimwache. Ameniambia nimeze dawa ya vitamin. Do I look sick?
You're not sick. Maybe ndio mgonjwa.
Na venye wameniambia ni kule. Daktari ameniambia aje. Sijui tulikuwa tumeenda kufanya testing ya kuongeza mwili.
Ya kuongeza mwili.
Naenda sijui kufanyia mtu sijui boot sijui nini. Sijui boot sijui nini. Alafu waninulie matiti juu.
Wameniambia ni kule huku kujai ni shogangu JB. Wala you look sick. Na kaa sick juu nilikuwa nalala na babako akaniacha kaswende. Sijapa. Ambieni JB Gigidola amesema nitamletea mamake hapa na sura kama sufuria. Ni chizi. Sasa mbona wananiona ati mimi nabuli watu? Nimechoka na hii account. Kwani nimeongea kizungu? Ama natingisha tingisha matiti? Wacha nyingine wa co-host kwa hii live. JB amuniwezi. Amuniwezi guys, na transfer huku. Si niliwaambia mimi ndio dawa yao. Nao mabloga zako au maumbwa wenye wanakuambia mniripotie account, mta block mimi nitaonyesha kwamba nitaunda account nyingine. Guys, ngojeni na co-host live mkuje kwa ile live nyingine. Simsubiri muone. Mi chizi. Ngojeni wa co-host na hii account nyingine. Niliwaambia mimi nikianza kutusi mtu wanasemanga mimi ni mbaya. Matusi yangu inakuanga na chumvi by the way. Kolo kona watu 600. Umbwa yeye. Wacha niji co-host. Guys, wacha niji co-host. Guys, nataka niji nini? Nataka niji transfer kwa hii account nyingine. Nataka ni co-host ndio mnione. Aya, nimeji-invite. Guys, tokeni kwanza kwa guest kidogo tu.
You want a battle?
No, I don't want a battle. I'm sorry.
Oh, okay.
Thank you, thank you. So many as I want a battle. Guys, hapa wananireport. Si mnaona? Asanteni kwa kunitumia emoji ya love. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you for the roses, my love. Thank you for gifting me. Hey, huyu ni nani huyu? Guys, kidogo tuende kwa my backup because hii account imerudi tu sahi na ndio huu nimeanza mambo. Sitaki stress. Gigidola alienda kwa mganga. Sasa hivi ndio nimeenda kwa mganga nimechukua nyota. Endeni kwa live zote mtapata watu wenye walikuwa wanajulikana wako na ma 700, 600. Gigidola ako na 1.1. Juu nikianza tabia zangu za kitambo za kubishana, najaza watu. Mi chizi, mimi nakuanga nimetulia. Ah, na hapo mbona niko na watu 15 nyote jangara hapa anyway. It's okay. Yeah. Big Daddy nyota ilisha ako na watu 18. Okay. Guys, okay, sorry, mnisamee. Ni masifa tu. Ah, wacha nijitafute, wacha nijitafute. Aha, nimejipata. Accept. Mnanisikia? Wananisikilia huko, wanisikia huko, wananisikilia huko. So inabidi ni mute hapa. Aha, alafu. Mnanisikia? Guys, kujeni kwa hii account huku kwa sababu huku inaripotiwa. Kujeni huku. Kujeni huku. Na mbona hapa nimeparara? Nimetoa filter. Hai. Hey, anyway. Sura mbaya dawa yake makeup. Guys, kujeni kwa hii account. Kujeni kwa hii account ingine twende huku. Hii nina nini? Naripotiwa. Nataka kudeal na Diana Rose. Physically emotional damaging. Nataka kudeal na yeye. Make sure mmenifollow hapa, msinikose. Hii account yangu isiende. Niko na birthday. Kujeni huku. Wanataka kuniletea ustar, mi star. Ah. Kujeni na mkiingia hapa mnanifollow. Hii ndio backup yangu. Hii ndio backup yangu. Mkuje huku, kujeni huku na watransfer huku. Huku penye sura imepauka, huku penye nimeleta sura karibu na kamera. Huko ndio mkuje. Kujeni huku. Kujeni huku. Twende huku tuwashe mambo. Ukitoka hapa make sure umenifollow hapa ukuje huku. Diana Rose ni yezi.
Niliwaambia akaunti yangu ikirudi, ni ana kwanza nimesikia Pretty Woman anasema na mtusi. Pretty Woman ndakutandika. Ndakutandika. Si wewe ndio uliniambia unalipiga kolo nyumba. Usiniletee sasa kuongelea nikupe pressure. Nakumbuka ulinisaidia. Si ati ulinisaidia, nakumbuka ulinisupport business yangu. Usiniletee. Guys, kujeni huku. Na huku network kweli nafanya vizuri kweli ama iko network is down? Mmefika okay. Mmeland land huku. Mland huku. Niliwaambia main yangu account ikikuja one week niko na kazi ya Diana Rose. Diana Rose unaambia Okaro ako na ukimwi, akati wewe ndio uko na ukimwi. Yes. Wewe ndio daktari unapima watu kwa macho. In fact, very soon you gonna lose your job. Kwa sababu gani? Tunaandika barua. Mimi mwenyewe hata sijui, mimi utaandika barua wapi? Mimi sina kazi. Utaandika barua nifukuze kwa street nisiuze mkundu. Where? Guys, kujeni huku mnanichelewesha. It's simple. Follow me here then you come this way. Hata wataelewa sasa tunafanyaje? Na hisi mwingine nimenona. Anita Mora niambia na tusingi Diana Rose amenona, sura yangu imekuwa round kama ya Diana Rose. It's true. Yeah, it's true. Tukuje wapi? Sasa utaona hapa sura yangu imejaa kwa uso hivi ndio ukuje. Alafu huko ndio niko, come this way, come this way. Tuko na watu 400 hii account. Mimi siwezi gombania hapa, niko na birthday. Wewe unaniambia it's true. Unaniambia it's true. Nyanyako Diana Rose. Mjukuu ya Diana Rose gasia wewe. Nyanyako sasa amenyang'anywa anko yako. Kama ni Diana Rose ni nani nyanyako? Roy ni nani? Roy ni mjomba yako. Si Roy ni mtoto ya mamako, Diana Rose amemzaa. Guys, kujeni huku. Mimi nikianzia Diana Rose. JB ameniambia nimeze vitamin C. Na yeye mwenyewe ameshindwa kumeza vitamin E, imeisha nywele na vitamin D. Vitamin K ndio akunywe vitamin K overdose imeisha hiyo nywele. Takataka yeye. Anataka kwenda kunyoa anaenda kwa specialist ndiye anyolewe. Hebu guys kujeni huku. Ya Diana Rose alitoa mimba, si ni ukweli? Thank you Kamam for reminding me. Yeah. Yeah guys, kujeni huku mnanichelewesha. Sasa mmegwamia hapa. Akaunti yangu isiende na coins zangu. Gigi Dollar the Thank you when you menifollow, God bless you. Which account? Hii yenye mnaniona, hii yenye niko kadogo, si yenye nimesongesha sura karibu. Na kama hujanifollow yenye nimesongesha sura karibu hivi, juu naenda kwend live, sijui utanipata wapi. Naenda kwa hii live yangu. Niko na Gigi Dollar shop yenye nimeweka profile ya green, ndio naenda kukuja hapo. Kama hujanifollow kwa hii ya green utanikosa. Gigi Dollar the brand haina profile picha yangu, iko tu na hiyo logo yangu. Alafu Gigi Dollar shop iko na profile yangu. So na end life way Gigi Dollar the brand, naenda kwa Gigi Dollar shop. I'm about to go. Thank you, mmenifikisha 70. Si mnifollow tu watu 100. Watu 100 si mnifollow, one, sio 100. Thank you, thank you for following me. Thank you for following me. Two more people tuingie 280. Sitoki huko. Nakuja guys, 160 nakuja. Two more people wanifollow please. Two more people. Nimekufollow. Thank you so much for following me. Two more people follow me. Thank you. Tumeingia 281. So I need 10 people to follow me tufikishe. Leo nilikuwa nimepata 300 followers. Na mwende mwambie watu followers ni achievement. Niliwaambia nikifikisha 500,000 followers, I'm giving out 40,000 Kenyan shillings. Napeana unga. Siwezi kusaidia hapa watu. Nikifikisha 1 million followers. Sioni nikifikisha 1 million followers. Na hii mdomo yangu venye natusitusi watu. Na hii mdomo yangu 1 million huwezi fikisha. Ni uombe Mungu watu ufikishe 500 Gigi. Mbwa wewe Gigi, paka mweusi wewe. Sura imekupaka kama soksi ya mganga. Filter yenyewe imenikataa. Sioni.
Guys, we need 10 people. Nikifikisha 1 million na host celebration ya 1 million or Seren. 500 na celebrate. Kazi yangu ni account imeenda.
This is oh God.
Account imeenda. Lolo. Yeah, hapana, wameniambia you can go live guest stream June 21. Account imeenda. Nimewambia siwezi, account yangu iwezi. Na mnacheka. Baby akisikia atakasirika. Acha niache. Na si Diana Rose ndiye amechukua account yangu. Hii mdomo yangu. My mouth. Big mouth without no reason. Imeenda. Account imeenda. Account imeenda. Mimi hakuna siku yenye kitu itakaa. Hakuna siku mimi nawaambia kitu ya haki. Ya haki. Woye pole, hapana. It's only today is what? Let me see. Nilikuwa nawaambia mkuje hapa hamtaki kunisikia. Nawaambia tukuje hapa hamtaki kunisikia. Nawaambia tukuje hapa hamtaki kunisikia. Inarudi nini? Ndio mwende mwambie Diana Rose. Hi Nyar.
Hi mama, good morning.
Account imeenda. Good morning. Mbona account kujeni kwa guest. US wanafunguliwa nini? Mbona imeenda? Ndio nilikuwa nafanya hivi. Karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni. Ya mimami yako wapi?
Simuoni online, hebu mshare.
Nampigia. Leo tarehe ngapi?
18.
18, 19, 20, 21. Wamenipea siku tatu. Account irudi.
Hiyo ni kidogo.
Ni kama Mungu amejua uko na birthday, hebu niangalie vizuri nikuwe naingia live tuone. Inaniambia you can go starting streaming from June. Oh, ni one week, one week.
Hiyo ni June 25th ama June.
Nyara, unaona sasa? So wamefunga leo 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 25.
Tutatumia tu hii. Tutatumia tu hii.
Sitaki kuapili. Unajua ukiapili sometimes account inaendanga hivyo.
Inaenda, usiapila chana nayo. Hi Unique, ndio hiyo Unique na kuongelesha.
Hi guys, hebu tuongeeni. Hey babe. Na bado narudi live. Sijachoka. Tunapiga hapa live. Wacha nikae hapa na discipline, si ndio? Delete hiyo umeku. Delete hiyo. Hebu nisomee amesema nini?
Eti Collins anakuita na.
Kwani ameniambia Collins ananiita mimi ni mama yake. JB, nasikia umesema nianze kumeza vitamin C. Collins ananiita mimi ni mama yake. Anataka nimnyonyeshe.
Na hapo umeonekana
Endeni mumuulize Gigi anauliza ye ibidi babake.
Tap tap guys.
Mumuulizeni kama nimemuuliza ni babake. Aki guys, nilitupa mizigo kubwa.
Follow the host, tap tap guys.
Collins is calling you. Guys, mnitapie mnifollow. Ulisikia story ya kina
Collins anadhani wewe ni kama kina Cindy wakipigiwa simu wanakuja.
Yes, Collins, mwambieni endeni mwambie Gigi amesema akuje.
Hmm?
Ulisikia story za kina Tifi? Za kina Kiki na Chemu.
Eh, niliona hapa online.
Hebu tu analyze, wana analyze. Hebu tuambie.
Uko iko hapo. Mimi nilipitia pitia juu juu tu, si kwa hizo
Ati kuma kwa Collins, huyo anasema nini? Eti ai, wacha ninyamaze juu sikusikia vizuri.
kwa hizo recordings hapo. Mimi jana
Wacha nitafute.
jioni nilikuwa napitia job.
Hao wamepanda kutulia, wacha ni wa drop juu hawajui wamepanda. Sorry. Hawajui wamepanda, poleni. Wacha niweke ile wawili. Niambie. Eti?
Ebu wekesha hiyo recording.
Nyaru, wewe ni moderator hapa.
Nilipita pita juu juu tu, si kwa hizo live. Hapana.
Mimi nimesikia story nyingine hata si.
Ebu playisha hizo nini. Jana nilipitia pitia juu juu, nilikuwa kazi.
Eti nani? Ati sijui Kanairo.
Niliona watu wanang'ang'ania Kanairo mahali.
About boyfriends.
Wamama waking'ang'ania Kanairo. Na pia niliona Pau akitukanwa. Sijui nani yule alikuwa anatukana Pau Pau.
Hawezi ya Mwakio kitusiana na Pau. Unajua Mwakio ni beshte yangu sana. So inaonekana Pau alimkosea.
Yeah.
Ndio Mwakio kuja kutusi, labda kuna kitu yenye imefanyika.
Akutusi si rahisi.
Big Daddy naye anaishi kwa msituni.
Guys, tap tap. Niliona akizungusha troli na mtoto.
5 million cash. Take it. I don't want to see you near my daughter ever again.
Na umeona rafiki yako Cindy ameletana juu na King Master. Nakwambia maneno ni mengi TikTok.
King Master alisema akianza kuongea, haki mtu akiniona anaweza sema mimi ni mnono, mnono sana.
Cindy alimtukana.
Si unaona? Guys, ni vile kifua ndio kubwa, msishangae. Oneni ui.
Waachane na wewe.
Acha niweke hivi. King Master amesema ati Cindy alisikia hivi juu ya nini?
Okay, cut. Done.
Juu ya kiketi.
Sasa ndio maana anatukana King Master, hiyo ni amemtukana.
King Master ametusi Cindy.
Cindy ndiye ametukana King Master. Yaani anamtukana hadi bado ana mama King Master sure. Ukishaachana na mtu si kila mtu anafunga virago vyako anaenda.
Hebu nisikie King Master alisemaje.
Familia yako,
Sasa ile ya mamake sijui nini nini, mamake sasa mwenye ako karibu kwa kaburi inafanya nini?
anza na familia yako. Unajua most of the time nyinyi mnakuja mnabweka hapo, but behind the scene things are terrible.
Nimesikia nilikuwa na address hiyo mahali, si ndio? Hawana kazi kama mimi. They don't have any job like me. They are jobless.
Ah, chekesha.
Na kazi gani? Si umesikia nikikola kini invite hapo nikampandisha hapa juu. Tena alikuwa na address akasema aje? Hakuwa anani address. Nilikuja birthday yangu hata pombe ya mwezi nunua. Mimi ndio nilikuwa nagharamia hizo zote. Mnatoa 1000 sijui hata hamna pesa.
Ah,
Takataka nyinyi. Mnataka kuniambia nini?
Mhm. Mhm.
UK mliokuja birthday yangu niliwalisha kama maumbo.
Eh,
Nikabuy red label ngapi? Mbili.
eh, broki broki.
Moja ni 7000. Unapweka hapa. Mnihitaji. Kila mtu amind business yake hapa.
Mhm. Mhm.
eh. Mhm.
Very true.
Unasikia? FYP. Kila mtu amind business yake. And there's nothing mnaweza nifanyia. Hata mkuwe na connection 1 million. Hakuna place mtanipeleka. Sichokozangi mtu. But nyinyi mnakuwa kwa platform mnaniongelelea as who? In fact,
Mhm.
Evans asiniongelele.
Mhm.
Tell him I don't talk about him.
Mhm.
Because mimi I don't talk about him. Mnajifanyaga hapo mko na job, hakuna job mko nayo. Nyinyi ni mahustler tu kama sisi. Jobless like me. You are a driver, yes, I'm a driver. Mimi niko na license. So umenishinda nani? Nothing. Useless.
Richi Richi amekasirika.
Mimi umenishinda nani? Ona. Ka.
Hmm. Eh.
Silly. Msione mimi nimejenga.
Mm.
Na wakati mle nimesikia mmeongea kuhusu gari, wakati tulileta kununua hiyo gari, Evans, you were not even there. Hata hukuambiwa. Jiweni, people are thinking that you are a hater.
Useless.
Don't talk about me. Don't ever talk about me because mimi sina time yako.
Unajua King Master atafunguka.
What I does, what I do with my life, that's none of your business. Ati unasema ati nikienda mahali najificha, sijui sitaki kuona, sijui nini nini.
They are pushing him to a dead end.
Sisi jauri tuko
Ongera. Wangeachana na talking about someone do out.
Mhm. Pau. Kwa Pau kuna nini? Kwa Pau kuna nini?
Like King Master, there is something special. Uh-huh. Bweka.
Wapi kwa Pau?
pelekana mimi mwanaume na mwanaume ili kesho.
But there is something special about King Master. Mbona kila mtu anamwataka? Hmm? Anasema King Master. I'm saying kuna kitu special ako nayo. Mbona kila mtu anamwataka?
Ah, ndio huyo Kiki kabla ya neno. Ebu
Aha, Kiki.
ndio huyu Kiki kabla ya neno. Kumbe ni mtu alikuwa weri kuanzia kitambo. Amani amemutiwa kwa nini? Aya, Amani amemutiwa kwa nini guys?
Nyar. Nyar.
Ehe,
Amani amefanya amenitusi.
Nataka ni end life alafu nirudi. Nikirudi ndawaambia eh.
Ebu andikeni Amani amefanya.
niambie.
Hebu niandikie moderator.
Ya, kwa sababu kuna kitu nataka nifanye, sawa?
Guy, hebu basi nimtoe.
Mhm.
But narudi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.